Mwanamke wa Kiislamu yafaa ajihifadhi, mumewe ndo kuona mwili wako. Kuna wale wanawaambia nyinyi mwajistiri, nyinyi mwajifinika finika, nyinyi mutakosa waume. Huyo anayekwambia hivi ana ndoa hizo nne, ya kwanza ametoka, ya pili ametoka, ya tatu ametoka. Sio kama mwanaume mbaya, yani muovu, ama pengine pia tajaolewa nini, yuko tu, kisha kwambia utakosa mwanaume. Nitakosa mwanaume, wewe uko na mume. Wengi wao wale kwao, nani ataoa mwanamke kama vile? Lakini wallahi ukijihifadhi, ukijistiri, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea zawadi yako ndani. Tena kama mjui wale wanawake wanaojihifadhi sasa ndo warembo. Kuna zile watu wafanya zile ma conference ati watu hushindana mwanamke mzuri, kwa mfano labda Miss Kapsabet, Kapsabet. Sasa eti yule ndo mwanamke akaonyesha eti ndo mwanamke mzuri kuliko wanawake wote wa Kapsabet. Ukimwangalia yule mwanamke ana vijimashavu vya ajabu ajabu, hujui ndo mwanamke mrembo. Mbona katika nyumba za Kiislamu kunjaa vifaa kweli kweli, wanajisitiri. Mnaona watu wanaojisitiri majumbani, hawa wanawafaidi waume zao ya halali. Sasa na wewe mwanamke wa Kiislamu, ili uendelee kuwa smart, uendelee kuwa sweet, uendelee kuwa halu, uendelee kuwa beautiful, nice, hifadhi, jistiri mwili wako, watu wasiuone uone mwili wako. Wewe huyu ukaenda dukani, ukaenda kununua sweet mathalan, ukaenda kununua peremende, ukapata ile peremende kwa waziwazi namna hii ya kutizama, ama peremende nyingine ukapata imehifadhiwa, utachukua gani? Utachukua ambayo kwamba iko waziwazi? Lazima utachukua ile ambayo kwamba imehifadhiwa. Ama enda kuchukua banana, uchukua ndizi, wapata ndizi ishatolewa ile nguo yake nje. Ndizi yauzwa kwa nini? Kwa duka la pia imetolewa. Maki kuna vitu vitaigusagusa hata. Lakini ukitaka kuendelea kuwa masha Allah soft na nice, vaa hijab yako, jisitiri. Falidhalika, nasaha ya tatu ni mwanamke wa Kiislamu avae hijab ya kisheria.